Watu tunakaa katika miili yetu tuna majini na watu wengi hawajui. Watu wakisikia hivyo wanashangaa kwanza. Kila mwanadamu kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwanadamu ana jini au mwakilishi wa sheitani. Yupo ndani ya miili yetu. Iko hivi. Iko hivi. Kila mwanadamu pindi anapokuwa anazaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi inayopatikana ndani ya kitabu cha Sahihi Bukhari, hadithi nambari 4548, anatuambia kwamba kila mwanadamu pindi anapozaliwa huingiwa na karini au sheitani, mwakilishi wa Ibilisi. Huyu karini kipindi anaingia huwa anaingia kwa kutumia mishipa ya damu. Anasema Mtume katika Sunan Abu Daud, anasema ya kwamba sheitani yule hupita katika miili ya watu kama damu inavyokuwa inatembea. Sasa tunafahamisha kwamba kila mwanadamu anapokuwa anazaliwa huwa anaingiwa na huyu karini au sheitani. Huyu karini ndio inapelekea sababu kubwa ya kupelekea mtoto kulia kipindi anapokuwa anazaliwa. Leo watu wengi wanapiga mtoto pindi anazaliwa, wewe mwache tu, muda wake utawadia, atalia, kwa sababu lazima hichi kitu kiweze kuingia. Sasa mwanadamu Allah anatuambia ya kwamba katufadhilisha, katufanya tumekuwa wa juu, yani katufanya wabora. Sasa kinachomfanya mwanadamu kuwa bora, ubora wake unakuja kutokana na muunganiko wa vitu vitatu ambavyo ni roho, mwili na karini. Hivi vitu vitatu muunganiko wake ndio vinamfanya mwanadamu kuwa mbora. Roho ni nini? Roho ndio mwanadamu. Yaani mimi na wewe hapa tulivyo, mimi na wewe ni roho. Hichi ambacho tunatumia kuonania nacho hichi ni mwili, ni miili yetu. Hii ni miili yetu. Ndio maana leo hii mimi nikifa, basi utasikia tunaenda sehemu fulani hospitalini kuchukua mwili wa Zaidi, kwa maana ya kwamba Zaidi hayupo, kaondoka tayari. Hata leo hii ukishuhudia tukizungumza kwa haya, watu wengi huenda wakaona ni mambo ambayo ni mageni sana, na hasa kwa Waislamu kwa saizi. Waislamu wengi ukiwafuata saizi ukauliza masuala ya roho, watakwambia sisi hatukupewa elimu ya roho ila kidogo tu. Haya maneno haya yanakuwa yanapingana na Qur'an, kwa sababu Qur'an inatufahamisha ya kwamba sisi Waislamu ndio tuliopewa elimu ya roho kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliteremshiwa Qur'an. Na ndio maana Wayahudi wale wapagani wale walipoenda kumuuliza mtume masuala ya roho ili wampime wajue kwamba yeye ni nabii au ni kishoka. Walipoenda kumuuliza maswali, miongoni mwa maswali waliuliza maswali ya roho. Na ndio maana Allah akawajibu katika Suratu Isra aya nambari 85. Anawajibu, anawaambia mtume, waambie hao, nyinyi hamkupewa katika elimu ya roho ila kidogo. Kwa maana sisi ambao tuko upande wa mtume ndio tunawajibu wale mapagani kwamba nyinyi hamkupewa ila kidogo. Kwa maana sisi kwa upande wa mtume ndio tumepewa elimu kubwa kuliko wao. Lakini leo ukienda katika maeneo yote ya utashuhudia Waislamu wanakuambia si hatukupewa elimu ya roho isipokuwa kidogo tu. Maneno haya ambayo wanazungumza Waislamu yanathibitisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema ya kwamba miaka michache kabla ya kiyama maisha ya ujahil yatarudi tena, maisha ya kipagani na mauaji yatakuwa ni mengi. Na anasema hiyo miaka michache hiyo kabla ya kiyama elimu itaondolewa. Elimu iliyozungumzwa hapa ndugu zangu sio elimu ya fiqh, sio elimu ya sheria. Tunashuhudia elimu ya sheria inaendelea kufundishwa katika vyuo vya Kiislamu leo, kila sehemu elimu ya sheria inaendelea kufundishwa. Lakini elimu ya roho inayomfanya mwanadamu ajitambue yeye ni nani na nini ambacho anapaswa kufanya, hii elimu leo imeondolewa, haipo tena katika vyuo vyetu vya Kiislamu. Inayofundishwa leo ni elimu ya elimu ambayo yani haimfanyi mtu akajitambua yeye ni nani ili afanye nini. Ndio maana leo tunashuhudia watu wanajaa Ijumaa misikitini, watu wanajaa Ramadhani misikitini, lakini baada ya hapo watu wanapotea. Misikiti inabaki mitupu, misikiti inabaki misikiti empty. Kwa ndugu zangu, mwili wa mwanadamu ni kama tu kifaa au toolbox tuseme. Ni kama kifaa tu ambacho kiliundwa kikakabidhiwa kwa roho ambaye ndiyo wewe sasa au mimi hapa zaidi. Kikakabidhiwa kwa roho. Roho ndio dereva kwenda kukiendesha. Matendo yote yatakayofanywa na hichi kifaa, mwili huu ambao hichi kifaa kina mikono, Kina masikio, kina macho, kina miguu. Matendo yote yatakayofanywa na hichi kifaa, atakaye kwenda kuulizwa ni yule aliyekabidhiwa, ambaye ni wewe na mimi hapa. Roho iliingia ndani ya hichi kifaa katika zile siku 120 za uumbaji wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba kuumbwa kwenu nyinyi kumegawanyika katika 40 hizi tatu. 40 la kwanza mtu anapitia katika uumbaji wa kwanza, 40 la pili anapitia katika uumbaji wa pili, 40 la tatu mtu anakamilika, na kisha Mtume anasema anatuma malaika kuja kupulizia roho. Roho ya mwanadamu ilipoingia katika mwili yetu sisi, ilienea katika mwili mzima. Roho ni neno au pumzi ya Mungu iliyoingia katika miili yetu. Baada ya kuingia ilienea katika mwili mzima, na chumba cha roho ni moyoni, ambako ni kifuani. Sasa chumba cha roho ni wapi? Ni moyoni. Ndio maana kipindi mtu anakufa, sehemu za kwanza kuweza kuanza kupooza ni miguuni, kwa sababu huku roho ndio inakuanza kutolewa. Roho inaanza kutolewa kuanzia kwenye ukucha mpaka inafika kwenye makoo, mpaka inafika hapa. Kwa hivyo sisi wanadamu ni roho. Hii miili yetu, hizi nafsi, hizi nafsi. Ndio maana tunaambiwa mwanadamu ni kiumbe ambacho kimeumbwa kuishi milele, lakini kina vituo vingi. Kituo cha kwanza atazaliwa, ataishi, atakufa, ataingia kaburini, atafufuliwa tena. Ndio maana aya inasema kila nafsi itaonja mauti. Kwamba nafsi itaonja. Kuonja manake sio kwamba umeshiba. Siku zote mtu ambaye anaonja hashibi, isipokuwa anaonja tu utamu. Kwa hivyo tutaonja. Yaani mtu atakufa, lakini sio wewe ufi, wewe ufi wewe. Wewe ufi shekhe, wewe huwezi kufa. Wewe utakufa, utaondoka hapa, lakini ukishafika kaburini utakuja kufufuliwa, imma uingie peponi, imma uingie motoni milele. Yaani milele. Kama ni peponi milele, kama ni motoni milele. Sasa katika kuumbwa kwetu, Mtume anatuambia ya kwamba huwa kuna karini, jini huyu ambaye huwa anawaingilia, anatuingilia si wanadamu. Mtume anasema katika Sahihi Bukhari hadithi nambari 4548 ya kwamba kila mwanadamu anapokuwa anaumbwa huingiwa na karini. Huyu karini huyu ni jini, huyu ni mwakilishi wa Ibilisi. Isipokuwa waliokuwa hawajaingiliwa na karini ni Masih bin Maryam na mama yake. Hii ni kutokana na dua ya bibi yao aliyoifanya ambayo inapatikana katika Suratu Imran aya nambari 36. Na masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, vipi wewe kama kila mtu anaingiwa na shetani, wewe vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba na mimi pia ninaye wangu, lakini wangu mimi kasilimu. Wangu mimi kasilimu. Sasa tunafahamishwa hichi kitu. So karini anapoingia katika mwili wa mwanadamu huingia kwa kutumia, yani husafiri kwa kutumia mishipa ya damu. Na hali hii ndio inapelekea mtoto kupiga kelele kipindi ambapo anakuwa anazaliwa. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali hii ndio inapelekea mtoto anapiga mayowe kipindi ambacho anakuwa anazaliwa, kwa sababu huwa anamuogopa. Yeye huwa anaona, mtoto huwa anashuhudia, anaona vitu, ana maumivu anayapata, kwa ndio maana anakuwa analia. Sasa huyu karini kazi yake katika mwili wa mwanadamu, akishaingia katika mwili wa mwanadamu anakwenda kukaa katika chumba cha roho, ambao ni nini? Ni roho, ni moyo. Roho ikishaingia katika mwili wa mwanadamu huwa inaenea mwili mzima, lakini chumbani kwake ni moyoni. Kutokea hapo moyoni ndiko kunako inakuweza kuuongoza mwili kufanya mambo mengine. Na namna ya kuongoza mwili, Allah akatoa vitabu vyake. Akatoa vitabu vyake ili roho itakapokuwa inasahau maelekezo ya namna kuongoza mwili iweze kuchukua, kukumbuka, kufuatilia au kukumbusha kupitia vitabu vyake. Kwa sababu miongoni mwa kazi za Ibilisi ni kusahaulisha. Sasa huyu karini huyu ambaye tuko naye humu ndani humu, kazi yake kubwa, endapo karini ana akishaingia huwa panakuwa pana vita katika roho, panakuwa pana vita, pana purukushani, kwamba roho inang'ang'ania, inataka iongoze mwili, lakini karini pia naye anang'ang'ania, anataka autawale mwili au uongoze. Hapa ndiko panakopatikana vita vya kiroho, vya kiimani. Na atakayeweza kuvisikia na kuvijua hivi ni kutokana na namna ambavyo unakuwa unawaza kwa wakati huo. Utasikia mtu anasema nimevurugwa, nimechanganyikiwa, au nina mawazo mawili hapo. Huyu hapo wazo moja lake, moja la karini. Au nimechanganyikiwa, jua tayari huyu vita huko vishamchanganya.
Hasa pindi ambapo roho itafanikiwa kuongoza mwili, kuutawala mwili, kuuongoza mwili, matendo yatakayokuwa yakidhihirika kwa yule mtu ambaye roho inaumiliki mwili 100% yatajionyesha nje. Huyo mtu atakuwa mtu mwema, atakuwa mtu wa watu, wa amani, mkarimu, mpole, ana kila kitu yani kizuri. Mtu huyu katika jamii ya watu huwa si rahisi kuchukiwa. Ni mtu ambaye ana watu, jamii inamfurahia kutokana na tabia yake nzuri na ukarimu wake na mapenzi yake. Lakini mtu ambaye karini atachukua nafasi ya kuiongoza roho yake, huyu mtu matendo yake yatakuwa akijidhihirisha tu kwamba huyu mtu sio salama. Mtu huyu atakuwa mwasherati, atakuwa mwenye roho mbaya, atakuwa ni mwenye kufanya uchafu mbalimbali. Yani katika jamii atakuwa hatamaniki yule mtu. Atakuwa hatamaniki yule mtu. Na kutokana na vita hivi vya hawa karini na roho, hapa ndio panapokuja kuzaliwa zile nafsi tatu ambazo Qur'ani imezioanisha. Nafsi ambazo kuna nafsi pale nafsul mutmainna, na kuna nafsi nafsul mutmainna, kuna nafsi nyingine hii nini nafsul lawama, na kuna nyingine hapa nafikiri imenitoka, lakini kuna naelezea na ufafanua tu kidogo. Nafsi ya kwanza ni hii nafsul mutmainna, mtu ambaye atakuwa roho ndio imeshikilia kiti, yani roho ndio inaongoza mwili kwa ukamilifu wake. Huyu mtu atakuwepo katika kundi hili na siku ya kiyama atakuwa hana la kuulizwa, atakuwa ni moja kwa moja yeye anaingia peponi. Lakini mtu wa pili ni huyu ambaye atakuwa karini ndio ameshikilia nafasi katika mwili, yeye ndio anayeongoza mwili kufanya mambo machafu. Kitendo cha karini kushikilia mwili manake atakuwa anavitumia viungo kama mkono, mdomo, ulimi, sehemu zake na vitu mwili mzima kiujumla tuseme atakuwa anautumia kufanya mambo yake machafu. Kwa hivyo huyu mtu siku ya kiyama ataingia motoni bila hata hesabu. Wewe pita baba. Na kundi la tatu ni nafsul lawama. Kundi hili ni la wale ambao wengi ndo tupo saizi, yani 50 kwa 50. Kuna muda karini anapambana, anachukua nafasi, anatuongoza, anatumia kwenye mambo mabaya. Mtu pengine labda ulimi wake labda umeteleza, mkono labda umeteleza, mguu umeteleza, kafanya kitu kibaya, sijui kitu gani kimeteleza, yani hivyo tupo humo saizi. Hili ndio ambalo litawekwa katika mezani siku ya kiyama kwa ajili ya kuweza kuhesabiwa ni upande gani mzito katika matendo, ima matendo mazuri ya roho au matendo ya sheitani ya karini. Kwa ndugu zangu, kwa uchache nimeelezea swala la roho. Mwanadamu, ubora wetu ni roho, mwili na karini. Mwanadamu hasa yeye ni roho, na ndio maana leo ukifa jina lako linapotea, tabaki ukiitwa tu mwili wa fulani, kwa sababu yule fulani kashaondoka tayari. Kwa uchache nikasema nielezee hili swala la roho, lakini kwa upana zaidi kuna hichi kitabu hichi ambacho kinaitwa Ubora wa Mwanadamu na Mwili. Ubora wa mwanadamu ni mwili au roho. Hichi kitabu kimefafanua mambo haya kwa upana wake, kina maelezo marefu sana ambayo yana aya na hadithi. Kwa hivyo inshallah, kwa yule ambaye atakopo anapenda kusoma hichi kitabu, anaweza akamtafuta mwalimu ambaye anapatikana kwa namba 0657 0657 45 30 34. Huyu mwalimu mtafute, mfahamishe kama unataka kitabu, atakuletea, atakuagizia, utakipata, utakisoma. Hichi kitabu kimejaza elimu hiyo ya roho, kinaelezea kwa undani zaidi. Mimi nitamani sana nikisome hapa, nikielezee vizuri hapa, lakini naona ni kirefu sana kuelezea hapa, huenda ikachukua hata masaa mawili au matatu. Na tunavyowajua ndugu zetu saizi, kwa mtu kuangalia video masaa matatu au manne, labda iwe movie expendable ndo atakaa mpaka hayo masaa yaishi. Lakini masuala ya dini mtu kukaa saa moja labda Ijumaa hiyo kwa lazima, lakini sio kwa hiari yake, kwa kutokana na kipindi ambacho wapo lakini wachache, sio wengi. Hatuwezi kuhukumu kwamba hakuna. Wapo ambao wanapenda kufuatilia masuala kama haya, lakini sio wengi ambao wanapenda kuangalia mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu yangu, tumeshazungumza masala mengi, tumeelezea juu ya ubora wa mwanadamu ni upi, tumeona, tumeelewa. Natumai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimefikisha ujumbe huu, na natumai wewe ambaye umeangalia hii kipindi umenufaika Umegundua mengi, umepambanukiwa na jambo kubwa. Naamini inshallah tutaendelea kujifunza zaidi katika mwendelezo wa videos zingine inshallah. Sina cha kuzidisha. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.